Lakini kusema ukweli, kwani wanawake wengine mnakuanga mmejiachilia aje? Mnakuanga desperate aje? Kwani mnakuanga careless aje na miili zenu? Do you know, every time tunashinda kuambiana ati don't judge, don't, mimi nitakujudge, nitakujudge, yeah, nitakujudge. Na nitakujudge kama ambaye amekaa Uarabuni miaka 6 karudi. Mingu yake ikiwa pamoja fua. Nitakujudge. Tell me someone mwenye alikuja, alienda Oman 2022 March. Sasa 2026 ndo anakuja kulia kwa mitandao, niko na mimba. Si mimba umetoka nayo Kenya, ni mimba umebebea huko Oman, ukijua venye situation iko. Again, si mimba uligrapiwa, ni mimba ulienda fua ukaweka apart ikaingia. Again, ushamaliza contract, umekaa huko ukaongezea, na you are still blaming the agent. Unajua kuna kitu watu wenye mko Uarabuni hamjuangi. Once ushakaa miaka 2, contract ya agent ni miaka 2. Uko under agent miaka 2. After miaka 2 you are on your own. It's either you protect yourself ama ukuwe careless na mwili wako. It's up to you. But after miaka 2 agent anajua uko Kenya, hauhusikani chochote na agent. So wewe kukaa Uarabuni ukae miaka zote alafu unajiweka carelessly, unabeba mamimba alafu unaanza kulilia agent, ni kitu yenye wanawake mnafaa kuambiwa muache. Shida ni ati mnapeleka usherati Uarabuni alafu mnakimbia pale TikTok mnalilia VOO TV ati yo sijui nini sijui nini. You want kuharibia maagent majina na carelessness wenu, usherati wenu na pia kuharibia wenye wanataka kuenda kazi hizo nje. Mimba ulikunywa kwa maji? Mm-mm. Mimba ulienda kwa vitanda za Waarabu, ukatoa nguo, ukajieka wanite, ukakanyanga ukuta kwa nyumba za watu. You knew very well this could happen. If ni manyege zinalemea mutu, si urudi Kenya yetu ushamaliza contract. How hard is that? Si urudi Kenya. Rudi Kenya because hata sometimes tunaweka maagent kwa mashida zenye haziko. Tunaweka maagent kwa mashida na ambazo haziko. Juu ya sisi, shida ni sisi. Mwanamke si unajua circle yako venye inaenda. Mwanamke si unajua kitu ilikutoa nyumbani. Ulikuwa single mother nyumbani ukaamua kwenda Uarabuni uende ukakuwe single mother Uarabuni. Kwani hujipendi? Hmm? Na unajua tu vizuri sana agent hata kusaidia. Unajua that one very well. Unajua kabisa. Agent, kama nchi zingine hapo zinakataa Wakenya ni juu ya vitu kama hizi. Kuna kama nchi kama Kuwait. Kuwait imeishi miaka mingi sana bila kuajiri Wakenya. You will ask yourself why, why? Wakenya walifanya nini Kuwait? Hamkufanya kitu Kuwait. Tulifanya kitu Saudi, tulifanya kitu Qatar, tulifanya kitu Bahrain, tulifanya kitu Oman, tulifanya kitu kwa hizi Gulf countries tunakubaliwa kuingia. Na Wakuwaiti wakasema aje hawa hatuwezi ajiri. Na itaendelea hivyo Wakenya na hizi tabia zetu tutakosa kazi kwingi sana. Because tunatolerate tabia na ni juu hawa wanawake wamejifunza kuendanga kuweka miguu apati apati Uarabuni na wanakuja kwa mitandao mnawachangia. Ati yo, you know, it's a situation, kila mtu anaweza jipata. Ole wako kama unaweza jipata kwa hiyo situation. But let me tell you, we will keep missing opportunities za kazi nchi zingine juu ya hii ujinga tunafanya kwa mitandao. Unaenda pale unajiweka unabeba mimba. Unaenda pale unatoroka. Acha nikwambie, anybody mwenye amebebea mimba Uarabuni, it shows that haukutoroka juu ya shida, ulitoroka juu ya raha. Ulitoroshwa na hiyo kitu ilikupea mimba. Hiyo ndo ilikufanya utoroke. Because mtu ambaye ametoroka na shida, sioni venye utateseka Kenya, uteseke Uarabuni, Mungu akupea ka opportunity utoke nje na bado misuse that ka opportunity, sioni na si haiwezi kuwa. Haiwezi kuwa. Ati umeteseka Kenya kama single mother, ukapita pale pale kutafuta watoto wako, and then umeenda Uarabuni na bado uende pale tena uteseke, Mungu akusaidie utoroke kuwa mzima na bado utoke nje uende ubebe mimba. That can never happen because mtu mwenye anajua kitu anafanya na mahali ametoka na shida amepitia, that person hukuwa na focus sana. Focus because like I know what I want. I'm not going to mess my life juu ya vitu ndogo ndogo. I know what I want. I know what I want. But shida ni nyinyi mko hapo, mko hapo. Mtu akikuja kwa mitandao kuna mimba sijui, oh sijui ni Mkenya mwenzetu sijui nini nini.
My friend, kukuwa Mkenya mwenzangu haimaanishi uende umisbehave Uarabuni. The truth itatuset free na ukweli nafaa usemwe. Wacheni kwenda kujianikia Waarabu, wacheni kwenda kuact cheap in the Middle East, wacheni kwenda kulala kukuwa walala hoi in the Middle East because we will judge you. Mimi nitakujudge ati oh, don't judge sijui ni nini, nitakujudge juu hata unaibisha Wakenya wengine. Sahii Mwarabu mwenye ameona hii video mwanamke na ako na Mkenya kwa nyumba yake ako like pia huyu anaweza lala na baba fulani, anaweza lalia na bwanangu sijui nini. We you guys, hii video itafanya hata wenye mko kwa contract mnaletewa shida because boss wako like hey, tuliona mwenzako amefanya hivi na hivi, hata we unaweza fanya hivi na hivi. Wasichana wengi wa Kenya wanakubalingi kutumika vibaya sana na maagents wanapopelekwa kazi za Uarabuni sana sana. Unapata msichana uko na akili zako timamu, but unaenda kwa agent unakubali akutumie na anakupeleka ukatesekee Uarabuni, knowing very well that hiyo Uarabuni inanga huruma na mtoto hajajizalia. Uarabuni, inji za Uarabuni hawana huruma na mtu. Wewe unakubali agent akutumie, anaenda anakurushanisha pale. Huyu msichana ako na mimba, wanasema alienda pale January sijui February. Hii mimba kubwa hivyo ni ya February, ni ya January. Alitoka Kenya akiwa na mimba. Okay, as a woman you, mtu hujua vizuri sana, si mimba ya kwanza, mtu hujua vizuri sana time ako na mimba. Okay, kwa hizi mambo za kwenda Uarabuni before ufike hata wapi, unafanyiwa check up. Hizo check up zote zilifail kuonyesha that you were pregnant. Wewe mwenyewe kufeel ndani ya roho yako because ndani ya mwili wako because hii ni mimba kubwa. Probably ulitoka Kenya ikiwa sijui miezi ngapi. Huku feel like this is not my normal me. Ulikubali agent akudanganya ati enda wewe before hata uzae nitakutoa huko. You know a lot of people wako desperate sana especially mtu akiwa mimba na amerukwa. Wanafikirianga naweza enda pale Uarabuni nifanye kazi miezi 3 4 na nirudi Kenya nipate pesa ya kuzaa and all that. Na hapo ndo agent anaingililia, anakutumia vibaya sana, anaenda na kutupanisha huko akijua vizuri sana that hautaenda kufanya kazi, Mwarabu hawezi kubali umfanyie kazi ukiwa mjamzito. Kwa nini wasichana mnakuanga hivyo? Before nilikuja hapa nikaongelelea venye agent wanafanyia watu, wanawatolesha mimba. Unapata uko na mimba and you want to go to the Middle East. Agent anakuambia hapana, acha nikusaidie kutoa hii mimba ndo uende. Agent anakutolesha mimba, hata sijui mnasemanga ukishatoa mimba ndo unaoshwa ama kunaenda aje. Like anakutolesha mimba, anakuwa kwa nyumba anakutolesha mimba, anakutuma Uarabuni ukiwa hivyo. Hujapona, hujarecover, bado uko na madamu, una bleed, anakutuma Uarabuni hivyo. Ukifika hiyo Uarabuni mashida zinakulemea zinakulemea, huyo agent hawezi kusaidia hata kidogo. So long as ashakupeleka akalipwa pesa and that's it, hawezi kusaidia in any way. Saa hii unafanyiwa check up za juu juu, Agent anakupeleka ukiwa na mimba, eh? Ukiwa na mimba and we are still blaming Waarabu for some issues. Wakati shida ni hapa Kenya na corruption yetu. Shida ni sisi hapa na corruption yetu, si agent, eh? Tunafaa kujilaumu sisi wa Kenya na corruption yetu. Wewe kama mwanamke ukifikiria uende kuwa na mimba ulifikiri, yaani ulikaa ukafikiria aje? Hmm? Nataka kwenda Uarabuni niko na mimba nitaenda hivyo, eh? Mnakuanga serious na maisha zenu? Mnajipendanga you guys? I feel sorry for this lady but unajua ni wangapi agent wamefanyia hizi vitu? And we keep talking about them. Na utaona tu mwingine bado ameenda. Mwingine amefanyiwa the same setup. Eh? Na muna agree. Hmm? Tujipende. Once ume feel like uko na shida yoyote ya mwili hata si mimba. Ukisha feel uko na kashida kokote ka mwili, usijaribu kuenda Uarabuni. Whether umesikia uko na kashida ya mgongo, shida ya kifua, usiende Uarabuni hadi hiyo shida uitatue we mwenyewe iishe. And if you make a mistake of kuenda Uarabuni, utaumia. Utaumia na agent hata kusaidia. Weka hiyo kwa akili. Huyu madam anatesekea kwa ofisi. Unadhani agent hamuoni? Anamuona akilia, agent anamuona akizunguka kwa mitandao. But agent hawezi saidia. So long as yeye aliye ashaenda akalipwa zake ni hivyo, hana shughuli. Ako in the next, ako haraka kukimbilia kwa the next victim.
Next victim. Again, kama wewe ulienda ukabeba mimba na Waarabu, acheni kusema tusijudge, tusijudge. Tutakosa aje kwa kujudge? We niambie,